Hivi mbali na Black Ninja nitajie producers wengine watano ambao unajua kabisa hawa mimi nawakubali hawa.
Wengi sana. Yaani mimi unajua nakaa hata na wale watu wa Afrobeat sijui nini nini. Wote ni wanangu.
Check Bobu.
Mfano uwezi amini nikupe kitu hiki, kuna dogo anaitwa Sound Boy. Yule ni mwanafunzi wangu mimi ambaye yuko kwa Rayvanny. Watu wengi hawajui.
Oh, mwanafunzi wa Tukusa anapiga yale mangoma?
Anapiga, ni mtu ambaye nimemfundisha mimi katika mabeats na vitu vingine. Sound Boy, madogo wako wengi wanaofanya vizuri ambao wapo kule. Na mimi mara nyingi studio zote ninazokaa nakaaga na wale mabitozi yani. Kwa hiyo kuna vitu unavipata vizuri zaidi. Labda huenda ndio kitu ambacho kinakuwa tofauti na watu wengine. Mimi niligundua kitu kimoja kwamba sisi watu wa hardcore hatuwekezi muda mwingi sana katika kupata clear sound mixing zile tu, mara nyingi tunapendaga kurahisisha. Kwa hiyo ukikaa na mtu kama DJ Crush ni producer wa Belle 9 anapiga mangoma, ukakaa na labda na Gachi B, mimi mwanangu pia. Oh, Gachi B pia mwana, nakaa na Devi Makodi. Au sio, unapita kule Makodi inakuwa yeye. Kwa hiyo anakupa vitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi nakaa na watu wale kuliko hawa maproducer wengine wa kina kaka mkubwa pala na wakubali, lakini wale machizi wale ni noma sana kwenye kesi ya kutuliza muziki ukasikika vizuri.
Hawa producer machek bobu hawa.
Mimi nakaa nao sana kwa sababu najifunza vitu vingi. Kwa hiyo ule utulivu, usikivu na urudisha huku. Ndio maana sometimes nilikuwa na muziki mbaya sana awali, lakini ukisikiza mixing zinavyozidi kwenda unakuta muziki unakuwa tofauti. Beats zinakuwa ni korofi lakini imetulia. Au sio? Kwa hiyo.